Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu ala almustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu yangu Muislamu, kama uko pamoja nami ndiyo kwanza mara ya kwanza unakaa pamoja nami kunisikiliza, leo tunazungumzia ibada ya zaka, namna ambavyo inaweza kufikiwa malengo yake. Na tuliwahi kuzungumza kwamba mwanadamu anayo mahitaji makubwa mawili, anayo mahitaji binafsi, anayo mahitaji ya kijamii. Mahitaji binafsi ni yale mambo ambayo mwanadamu hamuhitaji mtu mwingine katika kuyatimiza au kuyatekeleza, na mambo ya kijamii ni yale mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya akiwa peke yake. Naamini sote tunafahamu mwanadamu anaugua, lakini si lazima kila mtu awe daktari. Mwanadamu anahitaji kuvaa, lakini si kila mtu lazima awe mshonaji. Mwanadamu anahitaji usafiri, si kila mtu lazima awe na gari au kila mtu lazima awe dereva. Haya ni mambo ya kutegemeana, lakini ni mambo ya muhimu anayoyahitaji mwanadamu katika maisha yake ya kila siku. Haya ni maeneo ya mfano wa vitu vya kijamii ambavyo mwanadamu hawezi kuvifanya akiwa peke yake, kama vile jambo la kisheria. Jambo la kisheria ni jambo la kijamii ambayo mwanadamu analihitaji sana, ni muhimu. Chukua mfano mdogo tu wa usafiri wa barabarani. Madereva walio na leseni wote watu wazima, tena leseni wamesomea, lakini taa za kuongoza gari barabarani zinapozimika tu utaona msongamano unaojitokeza katika barabara. Hii ni kwa sababu tu nidhamu ya kuwasimamia watu imeondoka. Ikikosekana nidhamu ya kuwasimamia watu, mwanadamu anapata tatizo kubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea nidhamu na akatutaka tuziheshimu nidhamu hizo, tuzifanye kwa ukamilifu ili ziweze kurahisisha maisha yetu kila siku. Miongoni mwa taratibu na nidhamu alizotuwekea, tena kaziweka katika misingi ya ibada, zikawa katika misingi ya nguzo za Uislamu, ili kila mmoja alipe umuhimu jambo hilo. Jambo hilo si jingine, ni jambo la zaka. Jambo la zaka ni jambo la muhimu sana, hasa katika maisha ya kijamii. Tunajua athari ya umaskini inavyofanya watoto wa kike wakapoteza mwelekeo wa kitabia, inavyofanya watoto wa kiume wakapoteza mwelekeo wa kitabia. Tatizo lao tu ni ukosefu wa mahitaji ya kukidhi maisha yao ya kila siku. Kanuni sita zinazowezesha kufikia lengo tulizitaja kwa uchache, nitakukumbusha mpaka pale tulipofikia. Kanuni ya kwanza ni kulijua lengo. Kanuni ya pili ni kuwa na nia thabiti ya kulifanya jambo hilo. Lakini kanuni ya tatu ni kulijua jambo kwa usahihi. Ni kulijua jambo kwa usahihi. Au kanuni ya tatu ilikuwa ni kujua manufaa unaweza kuyapata. Manufaa ya kiasi gani unaweza kuyapata katika jambo hili. Jambo humfanya mwanadamu awe na ghera ya kufanya kitu kwa sababu anajua manufaa yake. Na kanuni ya nne ilikuwa ni kulijua jambo kwa usahihi. Kwa hivyo jambo la zaka ni vema likajulikana kwa usahihi, lisichanganywe kati ya sadaka na kati ya zaka. Kile kinachotolewa na Waislamu wengi katika mwezi wa Ramadhani hakiwezi kuwa ni zaka, inaweza kuwa ni sadaka, kwa sababu zaka hutolewa katika utaratibu maalum na haitolewi kwa namna mtu anavyotaka. Zaka hutolewa kwa utaratibu maalum na haitolewi kwa namna mtu anavyotaka. Kwa hivyo watu wengi huamini kwamba ukifika mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kupata thawabu nyingi. Kwa hivyo huchelewesha zaka yake mpaka ifike mwezi wa Ramadhani. Tunasema hayo ni makosa. Kila zaka huingia mwaka wa aina yake. Kila zaka hupitiwa mwaka kwa namna yake. Zaka za watu mbalimbali haziwezi kuwa na mwaka wa namna moja. Zaka ya mali ya mwanadamu itategemea muda alioanza kuimiliki na mpaka mwaka umeingia katika kipindi gani. Sasa si kweli kwamba mwaka wa kila mali ya mtu huingia katika mwezi wa Ramadhani. Si kweli. Na ikiwa hivyo, maana yake uwezekano wa kuliondoa tatizo na manufaa yale yanayokusudiwa unaweza kuwa mgumu, kwa sababu msimu wa watu kusaidiwa na kupata haki zao utakuwa Ramadhani tu, wakati haja na shida za wanadamu zipo kila siku, hata kama Ramadhani haijaingia. Ndiyo maana sharti la kutoa zaka limeweka hululul haul, ni kutimia mwaka, ni kutimia mwaka wa mali aliyonayo mtu. Mwaka unapotimia wa mali yako, nisabu ya mali yako imetimia, Basi kumbuka kutoa zaka kwa wakati huo bila ya kuchelewesha. Kuchelewesha kutoa zaka kwa wakati maana yake ni kuendelea kutumia haki za watu zilizomo katika mali yako, na huko ni kuchuma dhambi katika sura hiyo. Kuchelewa zaka kuitoa kwa wakati wake ni kuwanyima haki zao wenye haki kuwafikia na kuwadhiki hali ya kuwa haki yao ipo. Ni kuchuma dhambi kwa kuwadhikisha watu na haki ambayo wewe unayo mkononi mwako. Na kama unavyofahamu, Qur'ani imesema wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, katika mali wanazomiliki watu zimo haki mle ndani. Kutoa haki hii sio uchamungu wala sio roho nzuri, ni kukumbuka wajibu wako. Kwa hivyo kukaa na mali hii bila ya kuifikisha kwa walengwa kwa muda unaofaa ni kuchuma dhambi ya pili, mbali na wewe kubaki na haki ya watu ukaitumia, lakini ni kumpa dhiki mwenye haki yake isimfikie kwa wakati, lakini kumpa kwa namna isiyofaa. Hili ni kosa la tatu. Haki si yako, mwenye haki yake yupo, kwa nini umpe namna unavyotaka wewe? Kwa mfano, ana shida inayohitaji shilingi 200,000 kutatua tatizo lake. Wewe una milioni 2 ukaamua kuwagawia watu wengi kila mmoja shilingi 20,000. Ni kwamba umezuia malengo ya zaka kufika katika mambo, katika namna iliyotakiwa. Wewe unachuma dhambi ya pili kwamba haki ya watu kisha umeamua kuifanyia matumizi unayotaka wewe, sivyo inavyotaka sheria, wala sio wana haki zao wangestahili kupata haki zao katika msingi huo. La muhimu na kubwa zaidi ni kujibidisha, kama tunavyosema, ni kulijua jambo kwa usahihi. Na jambo la tano katika jambo hili ni kufata njia iliyotakiwa, ni kufata njia sahihi. Tunasema ibada zote ni tauqifia, ibada ni maelekezo ya kisheria. Hakuna mmoja wetu anayetunga ibada yeye mwenyewe. Kwa bahati mbaya, katika ibada ya zaka wengi huamua kujipa mamlaka ya kutekeleza ibada hiyo kwa namna wanapotaka, kwa sababu tu mali hiyo ameimiliki, imo mfukoni mwake, ipo kwenye akaunti yake, iko kwenye sefu yake, iko nyumbani kwake, akaamua kuisambaza kwa namna anavyoona yeye, kwa watu wanaowataka yeye, kwa namna anavyotaka yeye. Yote haya ni makosa. Unapokuwa na mali ambayo imestahiki kutolewa zaka, kama hujui namna ya kuitoa, usiitoe kwa namna inavyotakiwa, unavyotaka wewe, kwa sababu zaka ina malengo yake, na inapotolewa ilikuwa ni vizuri ikafika katika malengo yaliyokusudiwa. Na kufika katika malengo yaliyokusudiwa ni kutolewa kwa njia ya usahihi. Zingatia maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanayoelekeza namna bora ya kuitoa zaka ili kuwafikia walengwa na kuwaondolea au kufikia yale malengo yaliyokusudiwa. Miongoni mwa malengo yake yaliyokusudiwa ni kuwataharisha watu na kuwatakasa watu na athari mbaya ya umaskini. Elewa kwamba zaka miongoni mwa kazi zake ni kazi zake ni katika namna za utawanyaji wa uchumi wa Kiislamu ili kuwafikia watu wengi katika namna ambayo itawapa manufaa na pengine baada ya muda wasiwe na hitajio tena la kumuomba mtu mwingine yeyote katika jambo hilo. Kwa hivyo lazima itolewe katika sura hiyo. Ndiyo maana ikasisitizwa kukusanywa. Inawezekana kiwango cha zaka ulicho nacho wewe ni kidogo, hakiwezi kukidhi mahitaji hata ya mtu mmoja kama utampa ili aondokane na umaskini alionao. Njia hiyo itakufanya unapokusanya pamoja na ya mwingine, upo uwezekano wawili, watatu, wanne, 10, 15, 100, 200 waliokusanya pamoja mali yao, inaweza kuwa na kiwango kikubwa. Itawarahisishia timu ya ugawaji waliofanya makisio ya kiwango cha uhitaji, waliofanya makisio ya athari ya umaskini uliopo katika eneo, waliofanya utafiti wa hali ya matatizo inayokumba jamii ya maskini na mafakiri, ili waweze kujua kila kundi linaweza kupata kiasi gani kitachoweza kukidhi mahitaji yake. Na lazima ujue kwamba yako mahitaji ya kijamii, yako mahitaji ya kijamii ambayo kila mmoja anaweza kuona sio wajibu wake. Kila mmoja anaweza kaona sio wajibu wake. Miongoni mwa mahitaji ya kijamii, kwa maana katika nchi hutokea watu waliokwama, katika safari zao, wakahitaji wa kuwakwamua, na hakuna mtu aliye tayari kufanya jambo hilo. Hili ni jukumu la jamii kupitia mlango wa zaka, Unaweza kuwasaidia Ibn Sabili wote kutokana na matatizo yaliyojitokeza. Lakini wako watu waliofungwa magerezani na sababu za kufungwa kwao ni kushindwa kulipa faini ya makosa yaliyojitokeza. Makosa haya yanaweza kuwa ya kweli au yasiwe ya kweli. Kama tunavyofahamu, mahakama za kidunia leo zimekuwa na uhodari wa kutengeneza vitu vingi sana. Unaweza kutengenezewa kosa likatafutiwa na ushahidi na likawa kosa hata kama halikuwa lako, lakini kosa hilo likakutaka ulipe kiwango fulani. Kwa hivyo zaka hii ingeweza kuwakomboa watu wenye matatizo ya namna hii. Timu inayofanyia kazi ingeweza kujua hitajio la kijamii lililopo na kwa kiasi gani kunahitajika kuwakomboa watu kadhaa. Pengine watu wao ni muhimu, wana mchango mkubwa sana katika jamii, wamefungwa na wamefungika kutoa mchango wao katika jamii kwa sababu ya kushindwa kulipa faini ndogo inayowakabili kutokana na jambo fulani lililojitokeza katika maisha. Hilo liko ni jambo la msingi. Ikipitwa njia sahihi iliyoelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, iliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, njia hiyo itasaidia kulifikia lengo lililokusudiwa kwa usahihi. Na njia hiyo isipopitwa, tutakuwa vigumu sana kufikia katika lengo. Na kanuni ya sita ni kubaini vikwazo. Alhamdulillah, mambo mengi yanaweza kufanywa lakini yasifikiwe katika ukamilifu wake kwa sababu ya vikwazo mbalimbali ambavyo vimeweza kufanyika. Kwa hivyo ni vizuri kubaini vikwazo. Kubaini vikwazo ni kutambua lengo linalohitajika na namna ya kulifikia. Lengo linalohitajika ni kuitakasa jamii kutokana na athari mbalimbali za umaskini na ufakiri. Miongoni mwa vikwazo ni mtu mmoja kuamua mali yake lazima aigawe mwenyewe, tena kwa namna anavyotaka, akampa mtu kidogo kidogo, ili mradi ajione amewapa watu wengi na wote wakawa wamemshukuru na kumsifia. Hicho ni kikwazo kinachozuia amali na kazi ya zaka isifikiwe katika malengo yaliyokusudiwa. Ni vema kila mmoja akaheshimu maelekezo, akaheshimu utaratibu, akafuata utaratibu, ili kikwazo hichi kisijitokeze kuzuia malengo ya zaka kufikia katika makusudio yake yaliyokusudiwa. Ni jambo la msingi sana la kuliangalia, na kwa sababu bila ya kufanya jambo hilo, ibada hiyo inaweza kuonekana haijafanyika, na kwa kiwango kikubwa kwa sehemu nyingi za jamii ya Kiislamu ni vigumu sana kuamini na kukubali kuwa zaka inatolewa kwa sababu athari yake haionekani. Kukosekana kwake ni kushindwa kufikiwa malengo na kukiuka miongoni mwa kanuni sita zinazozitaja. Wa shukran inshallah. Salama.